الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، tumeona katika vita vya Badri al-Kubra ushindi ulivyowafikia Waislamu na yakathubutika maneno yake Mwenyezi Mungu, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira biidhnillah wallahu ma'as sabirin. Baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kurudi nyumbani kwake Madina na makafiri wa Maka kurudi zao Maka, kitendo kilichofuatia baada ya vita vya Badri ni makafiri kwenda Madina kuwakomboa mateka waliokamatwa katika vita vya Badri na Waislamu ambao waliwafanyia muamalatan hasana. Asir anapoangukia katika mikono ya Waislamu ni adui, lakini miongoni mwa tabia au sheria za Kiislamu, mateka anapoangukia katika mikono yako unatakikana kumfanyia muamalatan hasana, usimuadhib, usimtese. Yeye ni adui yako katika maaraka, lakini maadamu keshaangukia kama asiran fi yadik, basi mpaka katika kutoa. Angalia katika sura Ad-Dahr, Mwenyezi Mungu anasemaje? Wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Muislamu anaweza kumkamata mateka Muislamu mwenzake? Hawezi kumkamata mateka Muislamu mwenzake. Muislamu anamkamata mateka adui yake waliokuwa wanapambana katika mayadinul ma'araka. Kwa hiyo na yule naye alomkamata vile vile katika utoaji anahitajika kumpa yatiman, miskinan, asira, yatima na maskini na mateka. Ndio Bwana Mtume alitangaza akasema, ahsinu ilaihim, wafanyieni wema, wafanyieni uzuri. Sio kwamba kaangukia katika mikono yako unamkatakata kidogo kidogo, vinyama vinyama, unamtesa. Abadan, hii sio katika sheria za Kiislamu. Mateka katika mikono ya Waislamu yuamalu wafqa shari'ati al-islamiyya. Wakawa wanakuja wakiwagomboa waliokuwa na fedha wakifanya hivyo, na kima kilichowekwa cha kuwakombolea mateka wao ni kima ambacho kila mmoja alikuwa anaweza kufanya vile. Haikuwa ghali kwamba mtu ashindwe maksudi, la, ilikuwa ni kitu ambacho mtu anaweza kuafford, akatoa akamchukua mateka wake akarudi naye Maka. Sasa basi kujitokea chuki za kibinafsi au chuki za Maka nzima juu ya kitendo cha Muhammad kupata ushindi. Waislamu walikuwa wanateswa kutokea wakati huo, walikuwa wanapigwa, walikuwa wananyongeshwa, mpaka Mungu alipoamrisha na nyie piganeni, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, anna Allaha ala nasrihim laqadir. Wakipewa ruksa ndo wakaanza kufanya vitu vile. Sasa makafiri walipokuwa wameshashindwa katika vita vya Badri, wakakaa wakapeana mawazo, tufanye nini? Khutwatu thania, step ya pili, tufanye nini? Tumeshindwa, sharul hazima, kutila sanadiduna, vigogo vyetu vyote vimeuawa. Sasa tufanye nini? Rai zilizotoka ni kwamba tujiorganize vizuri, tuvamie mji wa Madina.
Lakini kabla ya kitendo cha kuuvamia mji wa Madina, tumuue Muhammad kwanza kabla ya vita. Atoke mtu hapa ende Madina, lengo lake kubwa ni kumuua Muhammad kabla ya vita. Kisha muua Muhammad, sasa tuuvamie mji wa Madina. Hii tutakuwa tumewasalitisha au tutakuwa tumewaathiri watu wa Madina psychologically kwa kukosa kiongozi wao. Maanawiyatul jaishi itakuwa imeporomoka. Huyu Muhammad ndo mwenye kuwa encourage hawa mpaka wakawa na nguvu. Angalia vita vya Badr, alikuwa akiwaambia nini? Anasema la yuqtalu ahadun alyawma, leo hauawi mtu hapa, muhtasiban muqbilan ghairi mudbiri, mtu ambaye atakwenda harudi nyuma, isipokuwa akiuawa mtu huyo, la yajidu Allah lahu jazaan illa aljanna, pepo ndo malipo yake. Basi walikuwa wakisimama watu kwa jazba wakiingia katika maarakati Badri. Kwa kama tutamuua Muhammad sisi tutakuwa tumeshawaua wote. Nanikumbusha hii katika vita baina ya Waislamu na Mafursi. Sayyiduna Qaqa ibn Amr radhiyallahu ta'ala anhu, siku Abu Bakr as-Siddiq alipokuwa mtawala, Khalid ibn al-Walid qaidu jaishi al-muslimin alipofika katika ardhi zilizokuwa zina ishtirak baina Rumi wal Fursi, ambao wao ndio walikuwa ni maadui wakubwa wa Waislamu, alikuja kupata jeshi la Warumi ni jeshi kubwa mno, haliwezekani kukabiliwa. Akawa hana lingine isipokuwa apeleke barua kwa Abu Bakr Siddiq kuomba nyongeza ya majeshi. Abu Bakri na yeye akampelekea barua Khalid ibn al-Walid. Khalid amesimama anasubiri nyongeza kutoka Madina, anamuona mtu mmoja tu anakuja peke yake, nyuma angalau anatafuta atizame, pengine ataona watu kama 2000 3000 hivi wanakuja nyuma yake, haoni mtu yoyote. Akifika kwa Sayyidina Khalid anampa barua. Kifungua Khalid barua anakuta bismillahir rahmanir rahim min Abdullah Abi Bakr as-Siddiq ila Khalid ibn al-Walid, amma ba'd, wewe Khalid ibn al-Walid umeniletea barua na barua yako imekwisha kunifika, unaomba nini? Tatlubu al-madada wan-najda wa inni ursilu ilayka rajulan wahida, mimi nakuletea mtu mmoja tu. Kwa sababu gani? Mtu huyo mmoja usihisi kwamba ni mmoja tu, ni mmoja bilkam, lakini naui yake ni mtu ambaye si wa kawaida. Kwa idha wasalatka risalati hadhihi la'allaka ta'jab liannani arsaltu ilayka rajulan wahidan wa huwa al-Qaqa' ibn Amr walakini uqsimu laka billah. Khalid anaandikiwa barua na Abu Bakr, naambia lakini usishangae kwa kuwa mimi nakuletea mtu mmoja na kuwa pia Mungu, inna jaishan fihi Qaqa ibn Amr la yahzimuhu ahad, jeshi lolote la Kiislamu likiwa litapigana ndani yake yuko huyu mtu anaitwa Qaqa ibn Amr, halishindwi na mtu. Kwa hiyo mchukue huyu. Hii ni experience nimeiona kutokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mchukue mtu mmoja huyu, la yahzimu ahad, hakuna aliyeshinda jeshi. Khalid kafunga barua. Warumi walikuwa wameshapanga njama kwamba tukiingia katika vita sisi tusipigane, tumtafute Khalid ibn al-Walid, tumpige shingo yake, fa idha qatalnahu kasabna al-ma'raka, tukishamuua Khalid tumeshinda. Sababu tukimuua huyu kiongozi, wale wote wengine wataporomoka. Huyu kiongozi na yule alikuwa kiongozi wa watu ndio anakuwa target. Angalia siasa za Mayahudi leo, wanawapiga vita wa Palestina na wale viongozi wao ndio zile mbinu za kijahilia walizokuwa wanafanya kutokea zamani, wakiwa na imani kwamba tukimuua kiongozi wao tumeua watu wote, lakini abadan, lillahi al-izza wa lirasulihi wa lilmu'minin. Basi Sayyiduna Khalid ibn al-Walid kafunga barua akaingia katika maaraka. Alipokuwa ameshughulika kwa panga, wanakuja kwa nyuma wanataka kumkata shingo.
Qaqa ibn Amr akawa kama bodyguard wa Khalid ibn al-Walid. Waislamu wakashinda katika vita vile. Sasa fikra hiyo imetoka Makka kwamba twendeni Madina, naktulu Muhammadan fa idha qatalnah iqtala'na al-islam min judhurihi, tukishamuua tushaung'oa Uislamu kutoka katika mizizi yake, na jeshi likitoka hapa litakwenda kuvuruga Madina yote. Muhammad tushamuua. Amekaa Safwan ibn Umayya alayhi la'natullah. Umayya ibn Khalaf ameshakufa la'natullahi alayhi, kishakufa katika vita vya Badr. Sasa alikuwa na mwanawe anaitwa Safwan ibn Umayya. Huyu Safwan alikuwa na machungu kwa kuwa kakake, ndugu yake na baba yake wameuawa. Amekaa na kafiri mwingine anaitwa Umair ibn Wahb katika Al-Kaaba. Faakhadha yatajadhabani atraf alhadith wa yadhkuruna ashaba Kulayb min Quraish, wakawa wanazungumza wanawataja wale watu waliouawa katika vita vya Badr. Kwa upande wao wanazungumza ilikuwaje Abu Jahali, ilikuwaje Umayya ibn Khalaf, ilikuwaje Amr, yani wanazungumza kwa machungu. Pale pale akasimama Safwanu na pamoja na Amr ibn Wahb. Amr ibn Wahb akamwambia, wallahi laula dainun alayya, na kwa pia kama si deni ambalo mimi ninalo, ambalo deni hilo mimi nadaiwa sijaweza kulilipa, walaula iyalun, na kama sio vitoto vidogo, vitoto vyangu indi vivyo kwa nyumbani kwangu, akhsha alaihim bai'ata min ba'di, naogopa baada ya mimi kufa labda vitoto vyangu vitasumbuka mno. Kuna vitu viwili tu hivyo, kama si vitu viwili hivyo, la rakibtu ila Muhammadin hatta aqtula, basi mimi ningechukua farasi wangu nikaenda Madina nikamtafuta Muhammad, nisimwache mpaka nimuue, kulipiza kisasi hiki. Lakini dainun wa iyalun, mimi na deni nadaiwa na nina vitoto vidogo vyote vinaniangalia mimi na sina uwezo wa kulipa kwa sasa hivi deni hilo, na vitoto hivi nikifa mimi nitaviachia nani? Na vitu viwili hivi ni pingamizi kubwa. Falaulahuma, kama si hivyo viwili, la rakibtu ila Muhammadin hatta aktula Muhammada, ningekwenda mie Madina. Safwan bin Umayya akamwambia, sikiliza, alayya qada'u dainik, deni lako niachie mimi, wa iyaluk maa iyali, na watoto wako walete kwangu, watakachokula watoto wangu na watakula vile vile. Angalia, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Makafiri walikuwa na sacrifice ala sabili qadai Muhammad. Sisi tunashindwa kusacrifice kupeleka dini yetu mbele. Mtu katahamal, kama una madeni mimi nitalipa, na kama watoto wako nitawalea mimi, lakini wewe nenda kamuue Muhammad. Hizo ndo pingamizi zilizokuwepo. Basi dainuk daini alayya qada'u, mimi nitalipa, nipe mimi tayari nitatahammal. Wa iyaluk maa iyali, na watoto wako watakuwa na watoto wangu. Uwasihim ma baqu, mri wao mzima watakapobakia kuanzia leo, mimi ndo nitakayechukua dhamana ya kuwalisha na kuwalea. Una lengine? Yule bwana akasema basi faktum anni, sasa ficha habari hizi, usimweleze mtu isipokuwa niifanye kazi hii kwanza. Ukishasikia nimemaliza, basi unaweza kumweleza mtu, lakini sasa isiliki habari hii kafika huko kabla mwenyewe sijafika. Uktum anni, ficha habari hii. Safwan ibn Umayya akamwambia usijali. Akasimama Amru Umair ibn Wahb, akaingia nyumbani kwake, akauchukua upanga wake, wanasema fasamma, akautia sumu ule upanga kiasi ukimgusa mtu anakwenda. Akauandaa kwa ajili ya nani? Rasulul Islam. Wa amara bifarasi, kamrisha leteni kipando changu. Kafunga safari ya kuja zake Madina kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alipoondoka tu Safwan ibn Umayya huku nyuma tayari akaambia, abshiru biwaqa'atin tunsikum ma laqu fi Badr. Jamani, baada iddati ayamin sayatikum alkhabar alladhi sawfa yunsikum ma waqa fi Badr. Muda siku chache tu, subirini, zitakuja habari zitakusahaulisheni machungu mlioyapata katika vita vya Badr. Anawaambia kaeni chonjo, zitakuja news ambazo zitakufurahisheni, mtasahau yanakupateni katika vita vya Badr. Yule mwenzake akamwambia, uktum anni, hii ni siri, usiifanye wazi kwanza. Yeye kwa jazba zake na furaha akajua Muhammad akwenda kufa tu. Kwa jamani, msijali, ama qaribin, karibuni tu zitakuja habari zitakusahaulisheni yale yote ambayo yalitokea kule Badr. Umairu kaingia mpaka Madina. Mtu wa mwanzo kumwona alikuwa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Anamwona huyo, taabata sharran, ameweka upanga wake tayari, anaingia katika Madinati Rasulillah. Akasema, wallahi ma jaa hadha alkalbu illa lishar, ya adu wallah, huyu adui wa Mungu asingefika hapa isipokuwa lililomleta hapa ni shari. Yani farasa. Mtu anaweza kuimagine nini huyu mtu anakuja kufanya. Nasema ittaqu farasata almu'min fa innahu yara binuri llah, iogopeni farasa ya mu'min, kwa sababu Muislamu anaona kwa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasema qalbul mu'mini daliluhu, moyo wa Muislamu ndo dalili wake inayemuongoza kwamba hapa ni pazuri na yule ni mzuri na huyu ni mbaya. Umar kamuona tu anasema wallahi ma jaa illa li sharrin, huyo singefika hapa, lililomleta hapa ni uovu, kaja kufanya uovu hapa, kana kwamba alikuwepo kule walipokuwa wanapanga kwamba ana arkabu ila Muhammadin hatta aqtula, lakini ni farasa. Ndio anasema mshairi, anasema watu wenye kumjua Mwenyezi Mungu wao wana nyoyo, qulubul arifina laha basair, nyoyo za watu wenye kumjua Mungu zina macho, nyoyo zao zina macho, yara ma la yarahu an-nadhirin, yara ma la yura lin-nadhirin, wanaona vitu ambavyo wenye macho ya kweli hawaoni. Wa ajnihatun, na zina mbawa, tatiru bila rishin, zinaruka bila ya mabawa na mabii, ila malakuti rabbil alamin, zinamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mmoja alipita akamkuta mwanamke mrembo, akawa anamtizama kwa kumtamani, anatamata kwa kumtizama mwanamke, anamtizama anamtizama kuanzia kidole chake mpaka nywele zake. Na Mwenyezi Mungu anasema wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie Waislamu wafunge macho yao wasitizame kwa shahwa. Yule bwana katizama, na Bwana Mtume anasema walainanu tazniyani wa zinahuma an-nazar, macho mawili yanazini na kuzini kwake ni kutizama. Akapita baadaye akaingia nyumbani kwa Uthman ibn Affan. Alipoingia ndani ya nyumba ya Uthman, Uthman akamwambia ya akhi, lima ara zina baina ainaika, ewe ndugu yangu, mbona naona zina imepiga chapa katika uso wako? Ni bwana akasema ya Uthman, anubuwati ba'da Muhammad, ina maana kuna utume mwingine baada ya Muhammad? Usituambie kama unapata wahi na wewe. Kama kwa nini umeniambia hivi? Akasema naam, naona zina baina ya macho yako. Akasema ni kweli, laqad nazartu ila almar'ati nazra shahwaniya, nimemtizama mwanamke kwa kumtamani. Ni kweli kabisa. Kajuaje Uthman ibn Affan? Ni firasatul mu'min, ni moyo wa mtu Muislamu na karama. Naam, nasema wal awliya'u dhu karamati rutab. Katika kitabu cha fiqh ya Zubad wanasema mtunzi wake wal awliya'u dhu karamati rutab waman tahau liwaladin min ghairi ab, na mawalii wa Mungu wana karama.
Wana mambo mengine, lakini haiwezi kufika tu wakati wakapatisha mtoto bila ya baba. Hizo ni kazi kubwa anazozifanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini muujiza, karama zipo. Ndio ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ni marafiki wa Mungu ambao Mungu katangaza vita, kila atakayempiga vita rafiki wake. Ni man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Ndio hao watu ambao Mwenyezi Mungu kasema wakija kwa kutembea atawaendea mbio harwalatan, na wakiomba atawapa, na wanakurubia na kukurubia tena na tena kwa Mwenyezi Mungu. Anasema hatta akuna sam'ahu alladhi yasma'u bi wa basarahu alladhi yubsiru bi wa yadahu allati yubtishu biha wa rijlahu allati yakhtu biha. Na vile vile sema wala in sa'alani la u'tiyanna wala in ista'adha bi la u'idhanna. Kama mtu huyo wali ataniomba kitu nitampa, na akijikinga na mimi kwa kitu nitamkinga nacho, na huwa mimi ndo macho yake anaotizama nayo na masikio yake anayosikia na alhasil anakuwa mtu mwingine kabisa kabisa. Ibadallah, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa ardah akaenda akamwambia Mtume. Kabla hajaenda kumwambia Mtume, akamkamata Umair ibn Wahab akamwambia, madha turidu fi madinati rasulillah, wewe umekuja hapa unataka nini katika mji wa Mtume? Akamwambia, haja yangu nataka kuonana na Muhammad, nataka kufanya mukabala na Muhammad. Panga wake kishautia sumu, unasubiri wakati maalum wa kutolewa kummaliza Mtume Rasulullah. Bwana Mtume yuko ndani, anamuona Umar anakuja, anamwambia ya Rasulullah, nimemuona aduullahi Umair anataka kukuona. Adkhiluhu, mwingizeni. Umar akamchukua akamwambia vijana wa Kiislamu, adkhiluhu ila rasulillahi wa ajlisuhu baina yadayhi wahdharu fa inna hadha al-laim ghairu ma'mun, mchukueni mwingizeni nyumbani kwa Mtume, lakini mukae pembezoni kwa Mtume, mutahadhari naye huyu, kwa sababu huyu hana amani yoyote. Umar bado hajaridhika kwamba huyu mtu yahmilu baina yadayhi sharran mustatiran, huyu ni mtu ana shari, na ndio maana kaja katika mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waingieni naye, wahdharu minhu, chukue tahadhari sana, fa innahu ghairu ma'mun, huyu haaminiki, upanga aliokuwa nao na hivi alivyokuja, sura yake hasa inasomeka wazi kwamba jaa li sharrin. Umar ibn Khattabi akawapa vijana wakamuingiza kwa Mtume. Alipoingia tu akatoa salamu zao za kikafiri, anaimu sabahan. Hizi ni salamu za kijahilia walikuwa wanazitumia. Anaimu sabahan, nyote hapa mliopo, anawaambia asubuhi yenu njema. Na Mtume akasema laqad baddala Allahu lana tahiyatan ghayraha, Mungu kishatuletea maamkizi mengine mazuri kuliko hayo, si hatuyatambui tena hayo. An'im sabaha la, assalamu alaikum tahiyatu ahli aljanna, na ni maamkizi ya watu wa peponi. Maamkizi ya watu wa peponi ni haqqul muslim ala akhihi almuslim, tahiyatuhum yawma yalqawna salam. Hiyo ni salamu, hata peponi watu watakuwa wakiamkiana assalamu alaikum. Anza kuamkiana nao hapa. Kwa hiyo abadala Allahu lana tahiyatan ghairaha, Mungu kishatupa maamkizi mengine mazuri kuliko hayo. Ma alladhi jaa lak, ma alladhi ji'ta lahu ya Umair, umekuja hapa lengo lako nini ewe Umair? Mtume anamuuliza sasa kafiri huyu, anasema jitu lihadha alasir alladhi indakum. Alikuwa na mateka wake na yeye pale katika mikono ya Waislamu, mwanawe anaitwa Wahab ibn Umair, huyo anaitwa Umair ibn Wahab, mwanawe anaitwa Wahab ibn Umair, na yeye alikuwa mateka katika mikono ya Waislamu. Kwa hiyo anajifanya kwamba kaja pale kwa ajili ya kuja kumsemeza Mtume kuhusu mateka wake. Tunamuuliza, limadha jita ya Umair, umekuja sababu nini?
Akaambia, jitu lihadha alasiri alladhi baina yadaykum faahsinu ilayhi, lilonileta hapa ni huyu mateka wenu mlomkamata, mfanyieni ihsani, kaeni naye vizuri. Mtume akamuuliza, fama balu saifi alladhi baina yadayka, kama umekuja kwa ajili ya mateka, huu panga nao wa nini? Allahu akbar! Sayyiduna Muhammad kishapewa habari zamani, sasa huu panga wa nini? Akasema, qabbahaha Allahu min suyufin fahal aghnat anna min shay, hii mipanga hii yote imelaaniwa, hii mipanga tuliokuwa nayo yote imelaaniwa, haikutufaa na kitu chochote sisi katika vita vya Badri. Ina maana yoyote. Bwana Mtume kaambia, usdukni ya Umair, usdukni ya Umair, niambie ukweli ewe Umair. Maladhi jita lahu, umekuja hapa lengo lako nini? Kaambia, wallahi ma jitu illa lidhak, sikuja hapa lengo langu mimi nimekuja mateka wenu mlomkamata ambaye ni mwanangu, ahsinu ilai. Bwana Mtume kaambia, kadhabt bal jalasta anta wa Safwan ibn Umayya fi hijrin watadhakartuma an ashabi Kulayb wa qulta anta laula daynun alayya wa iyal larakibtu ila Muhammadin hatta aqtulah. Mtume akamkumbusha maneno aliyoyasema, wewe na Umayya na Safwan mumekaa katika Kaaba mkazungumza kuhusu watu wa Badri, wewe ukamwambia kama si deni nilokuwa nalo na vitoto vilivyokuwa viko nyuma yangu, ningeondoka nikienda Muhammad nikamua. Si ulisema hiyo? Au ma kulta dhalika, ukusema hayo? Akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Wallahi laqad kunna nukadhibuka min khabari samaa. Muhammad, tulikuwa wajinga wapumbavu kiasi fulani, tunakukadhibisha wewe kuhusu habari zinazotoka mbinguni. Fawallahi lam yakun baini wa baina Umayya baina Safwan ahad, hatukuwepo sisi kwa wawili tu, hakuna mtu yoyote alikuwa pamoja nasi, mimi na yeye tu. Fawallahi laqad alimtu anna Allaha ataka bihadha alkhabar, maneno haya akakuletea Mwenyezi Mungu. Fa ashhadu an la ilaha illa Allah, kuanzia sasa hivi nimeshabadilika mie Mungu mmoja tu, nasema ndo alokuwepo. Mimi sasa hivi ninashuhudia kwamba Mungu ni mmoja na wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita Waislamu, akawaambia, alimuhu alquran wafaqihuhu fi dinihi wa afriju an asirihi khallu sabila, msomesheni Qurani ndugu yenu, muelimisheni katika dini, na mateka wake mwachieni huru. Ihsan, ihsan, Nabiyu Rahma. Juzi kutokea darsa zilizopita tulikuwa tukieleza vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akieleza mambo ambayo ni ya ghaib, anapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajulishwa. Bwana Mtume alikuwa hajui ilmu ya ghaib, na hii ni ilmu ya Mungu tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su, lakini yastatli'u yunabbi'u, anapewa habari na nani? Anapewa habari na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makafiri siku moja walimsikia Mtume anatafuta ngamia, ngamia wake amepotea. Hapo akaanza kupata maneno ya kusema inna Muhammadan yaz'amu annahu nabiyyun wa huwa alladhi la yadri aina naqatuhu. Muhammad anatudanganya eti mtume, ngamia wake hajui yuko wapi. Kama kweli mtume si Mungu wake, angemwambia ngamia wako yuko fulani. Mbona anamtafuta? Hana utume wowote. Jibrili akawa anashuka kwa mtume sasa, anamwambia Muhammad, atadri madha yaqulu qaumuk, unajua sasa hivi wanasema nini jamaa zako? Akamwambia la. Akamwambia innahum yaquluna anna Muhammadan yaz'amu annahu nabiyyun wa huwa la yadri aina naqatuhu. Wanachosema, anasema wewe unadhani unadai kwamba mtume na hujui ngamia wako yuko wapi?
Fa inna Allaha arsalani liuallimaka wa liyuallimaka aina naqatuk. Mungu anasema ngamia wako yuko katika ghabati bani fulani, lakini nenda kawasute wale kwanza. Wanamwona mtume anakuja, wakabadilisha kadhia na mada. Na ndio maana wanafiki walivyo, wanapokusema wewe, wakikuona unakuja mara moja wanabadilisha mada. Bwana Mtume akamwambia msibadilishe maneno, Mungu kisha mnasema nini? Tunasema nini? Nasema mnasema Muhammad anadai utume wakati ngamia hajui kwa. Sasa Mungu kisha naambia aina naqati, yuko wapi ngamia wangu? Utlubuha fi ghabati bani fulan, nendeni mumtafute katika msitu wa bani fulan, yuko pale. Sahaba wakaenda wakamkuta akajifunga funga na kamba, wakamchukua wakamleta kwa Mtume. Mtume alikuwa anapata habari kutoka mbinguni. Kama si hivyo, nani alompa habari zilizokuwa zimezungumzwa na watu wawili, baina Safwan ibn Umayya wa baina Umair ibn Wahab? Nani? Umair ibn Wahab akasilimu, akasema aliposilimu, alhamdulillahi alladhi hadani lilislam wasaqani ila hadha almasaq. Kila kitu kina sababu zake, kila kitu kina sababu zake. Kaondoka kutoka Maka lengo kuja kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Mtume ikawa sababu ya kuongoka. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume. Watu wanakuja na malengo mengine, wanaondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo mengine. Anakuja na lengine, anaondoka na kitu kingine. Yule kijana ambaye ghariza zilikuwa zimetaharaki katika mwili wake, anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, shahwa zimepanda. Na kijana shahwa zikipanda tena anakuwa majnun. Ndio maana nasema shababu shu'batun min aljunun. Ujana ni ncha miongoni mwa ncha za uendawazimu. Anakuwa crazy wakati shahwa zimekuwa zimeshachukua moyo wote, zimefanya saitara, zimekontroli mwili mzima. Yajinu jununu, ndo wanatoka katika hiyazi linsaniya ila hiyazi lhayawaniya. Kama hatojizuia tambaka kuku na kondoo na mbuzi, kwa sababu imeingia katika saitara ya mwili mzima. Naam, kwa sababu ya ile shabab na shahwa zilizokuwa nyingi katika mwili wake, ghariza. Na wanasema ulama ulfiqhi ni a'nafu gharizatin ala wajhi al-ard, sugu katika ghariza au matamanio sugu kabisa anayo mwanadamu, ambayo yakianza kuchemka yanaweza isisikie nasiha yoyote. Basi mwanadamu anatakikana akiyajua hayo alegeze kamba zake, arudi nyuma. Bila hivyo sayakulu al-akhdara wal-yabis, atakula kilichoiva na kibichi, kwa sababu inampeleka pabaya, inampeleka crazy, anakuwa majunun, anakuwa. Vijana wadogo hawa wanisikilize vizuri, kwa sababu hii ni kadhia inawahusu wao halan, hawa kutoka miaka 16 na kuendelea. Hapa ndo wanasema kuna dangerous ambayo ni khatir, ghayatul khutura, inaweza fika mpaka mtu akakhiari hata mtu wake alikuwa maharimu yake akamwendea vibaya, kwa sababu zile hali zizo na wanafanya hivi. Na wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, alinieleza mmoja katika watu kisa cha kweli kwamba alifika miongoni mwa baadhi ya nyumba za Kiislamu akawakuta watoto wadogo chini ya umri wa miaka 6, mtoto wa kike na wa kiume. Yule mtoto wa kiume amechukua nguo ya ndugu yake mdogo, amemnyanyua nguo mpaka katika sehemu zake za siri, akawa anapitisha ulimi wake katika sehemu zile. Vitoto vidogo hivi miaka 6 havijafika vinafanya mambo yale. Haya viliona wapi na nani alowafundisha habari hizo? Waislamu, maisha yetu sasa hivi yanatisha mno, yanatisha tena kutisha kwa hali ya juu sana. Kama hii ndo hali ya mtoto hajafika hata miaka 10 anakuwa hivi, akifika huyo dangerous age hatakuwaje?
Kama anajua kuvua nguo na kupeleka baadhi ya vitu katika, anajua kwamba watu wanafanya hivi wanafanya hivi. Ama kweli ni matatizo makubwa sisi tunayo, na yote ni kwa sababu ya i'lam, ni kwa sababu ya matangazo, kwa sababu ya television, kwa sababu ya kanda chafu ambazo watu wanatizama katika majumba yao, mtu na mkewe na watoto wake bila kujali. Na wengine ni jaliatul muslima, vizazi vya Kiislamu ndio vina ekti mikanda hiyo watu watizame, na kila kukicha mambo yanazidi kuwa mabaya. Sasa kitoto cha miaka 4 kinapitisha ulimi wake kwa mdogo wake wa kike katika sehemu nyeti, kaona wapi? Na hii yote ilikuwa inatendeka fi ghaibuba, katika mbali, wazazi wao hawapo, vimeachiwa hivyo, viko peke yao pale, vinajua nini starehe ya mwanadamu. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maisha ya leo basi, fi batni al-ardi aula min dhahriha, kuishi ndani ya ardhi bora kuliko juu yake, kwa matatizo ambayo watu Waislamu wanaishi. Kijana anakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia Rasulullah, shawa zimemchemka. Akiangalia Mungu anasema wala taqrabu zina, usizini, usikaribie zina. Sasa nani alikuja na mambo haya? Wakati wa ujahilia, mtu unamchukua mwanamke unamuoa, au unamchukua unazini naye, hamna. Zamani kuwa na ndoa za kiajabu ajabu. Ndoa ya kwanza ilikuwa mtu anamchukua mwanamke anakaa naye tu, inaitwa khidn, urafiki. Kama leo boyfriend girlfriend, anamchukua anakaa naye, ndo mke wake, bila ya ndoa, bila kitu chochote. Ndoa ya pili ilikuwa mtu anawekwa ndani mwanamke, wanatafutwa mibaba kama 10 wa kiume, wote wanaingia wanazini naye mpaka akichukua mimba, wanaitwa tena, eh bwana, nyie ndo mlolala naye yule mwanamke fulani wakati ule, sasa hivi kishabeba mimba. Wanapangwa foleni, kisha anaambia haya, chagua nani unayemtaka. Anasema huyu ndo atakuwa abul walad, huyu ndo baba wa mwanangu, japo si yeye alopeleka ujauzito ule. Akili mtu angalau anakuwa na talent fulani. Basi mkewe akitahirika haidha, anamwambia idhhabi ila fulani wastabdii, nenda kwa yule fulani, nenda ukalale naye tu, alhasi upate mimba, uzae mtoto mwenye akili kama yeye, baadaye rudi nyumbani. Hii ni ujahilia uliokuwepo, lakini Uislamu umekuja kuondoa mambo haya yote. Sasa watu wakifikiria alikuja kuondosha mambo kama haya ni Muhammad, wanamchukia, wamezoea kuzini tu. Sasa kijana zilipompata shahawa nyingi, akataharaki kenda kwa Mtume, akaona labda sasa nikienda kwa Mtume nikiomba ruhusa, Mtume atanikubalia. Si yeye ndo alikuja na sheria hii kutoka kwa Mungu kwamba tusizini. Je, nikiomba ruhusa kwamba Rasulullah nipe ruhusa nikazini, atanipa angalau hizi shahawa zipate kupata sehemu ya kutulia. Mtume kakaa anaona kijana huyu anakuja, anambia Rasulullah, idhan li bizina, ya Rasulullah, nimekuja kuomba permission ya kwenda kuzini, naomba kibali. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakamata sahaba zake, akamwambia da'uhu wa khalluni baini wa bainahu, mwacheni, mimi najua matatizo yake. Na Mtume alikuwa tabib, alikuwa tabib bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabibu nafsi. Wakati huu sasa ana akti kama tabibu nafsi, daktari wa nafsi, yule anaitibu psychology nani, anamwambia mtoto taqaddam ilayya, njoo kijana. Anajua katika ujana kuna shu'batun min aljunun, anajua vijana wanakuwa wanapata shida sana, lakini hii shida isiwapeleke tena wakaamua kuyafanya ya kuyafanya. La, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Watapata kitu kikubwa mno kesho. Vijana waache zina, waache madawa ya kulevya, waache bangi kula, waache mirungi gat, waache vitu vya ajabu ajabu. Na leo madawa kulevya ndio yametawala katika majumba yetu.
Na mtu mwenye kula dawa za kulevya akiacha, hata baada ya miaka 10 ataanza tena kurudia, kwa sababu damu tena itakuwa imeshazoeana na vile vitu vibaya. Mwenye kufanya masturbation, kijana yoyote atakayefanya masturbation atajichua sehemu zake mpaka akatoa shahawa zake, ikawa ndo Waislamu wanachuoni wa fiqh wanaita adatun sirriya, kawaida ya siri. Hii inakuwa ni kawaida. Sasa itakuja itakuwa ni kawaida kwake psychologically, ile inakuwa kuiepuka ni ngumu sana, inakuwa ni kitu cha kawaida. Ndio maana wanachuoni wa fiqh wameita adatun sirriya. Inawezekana sasa hivi hana mke ndo anafanya hivyo, lakini akija akioa analala, mara nyingine mkeo yuko pembeni, yeye anafanya masturbation upande wa pili. Sasa kipi kinachomfanya afanye vile na mkeo yuko hapa? Kwa sababu ni adatun sirriya, ni kawaida. Sasa inakuwa haoni raha kama atamwendea mkeo halali kama vile atakavyopata raha akijifanya mwenyewe kwa mkono wake. Hii ndo kawaida. Ndo kama vile vile mtu mwenye kula unga, mwenye kula madawa kulevya. Vijana, hii ni mnasaba nitakutajieni. Kuna kijana mmoja au ni mchezaji hodari alikuwa kiitwa Diego Maradona. Zamani alikuwa mkali, na mie katika kutizama football sijawahi kushuhudia mchezaji mzuri kama yule katika harakati zake, lakini anaulizwa katika mechi zako kubwa kubwa ulizowahi kucheza, unahisi ni mechi gani ngumu zaidi uliwahi kuicheza? Labda nikafikiria nitasema Manchester, tulicheza na Brazil au na Faransa au na Almania, Ujerumani. Akasema katika mechi ngumu nilowahi kucheza ulimwenguni nikaiona ni ngumu hasa ni mechi dhidi yangu mimi na madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya kwa sababu yameshamdestroy, ni ngumu sana. Katika mechi ngumu ni against drugs ambazo yeye alikuwa anatumia. Kwa hiyo vijana tunawaasa, itakuwa ni mechi ngumu sana kuacha kama mtu anatumia vitu hivi. Tunawaombea dua wote wanaofanya vitu hivi, Mwenyezi Mungu ajalie waache. Na sisi vile vile ni vijana, Mwenyezi Mungu asije akatujalia tukaingia katika vitu kama hivi. Idhan li bizina ya Rasulullah, nipe idhni ya kwenda kuzini ya Rasulullah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia da'u, mwacheni. Kaja mbele akamwambia madha turidu ya fata, unataka nini? Akamwambia uridu an ta'dhana li bizina ya Rasulullah, nataka unipe idhni ya kuzini. Mtume kaugusa moyo, naona mapigo ya moyo yote yamechanganyika, pressure, blood pressure imeanza kupanda. Akamuuliza swali, aturidu an adhana laka bizina afatardahu li ummik, unataka nikupe idhni ya kwenda kuzini? Je, unaridhika zina ipewe nafasi kati ya mtu na mamako azini naye? Utaridhika? Utakubali? Wewe unaniomba ruksa sasa hivi, nataka kwenda kuzini. Na je, mtu mwingine akija akiniomba ruksa nikampa, na mwingine na mwingine, kumbe alikwenda kuzini na mamako au na dada yako, afatardahu li ummi, utaridhika? Kabla mama yangu akafanyiwe vitu kama hivi? Kaambia naam. Ma la tardahu li ghairik, ma la tardahu li nafsik, kile ambacho uridhiki nacho wewe kwa nafsi yako. Kaifa tardahu li ghairik min almuslimin, mbona unaridhika kwa watu wengine? Sasa wewe kikupa ruksa utakwenda kuzini na mama wa mtu, utakwenda kuzini na dada wa mtu, utakwenda kuzini na mke wa mtu. Kama hujaridhika mamako kufanya vitu kama hivi au dada yako. Na mtu akisema mamake anaridhika afanye zina, huyo mtu atakuwa crazy. Umeridhika mamako afanye zina? Ndio. Kwa nini bwana? Si starehe zake tu. Dada yako bwana anafanya vitu, mwache bwana, anatafuta pesa. Siku hizi ngumu kupata pesa, mwache ajiuze atafute pesa. Wewe lazima upelekwe sehemu maalum, tizama akili yako, je, muna wenyewe wao wamehama? Kwa sababu huwezi kuridhia vitu vichafu kama hivi ndani ya familia yako. Na baada yote tumesema ad-dayuthu alladhi la yagharu ala irdihi la yadkhulu aljannata dayyuth. Sasa wewe hutaki kuridhika mamako na dadako afanye, mbona unaridhika wewe kwenda kufanyia watu wengine? Mtume akamwambia, sikiliza, takuombea dua, Allahumma tahhir qalbah, Wa ahsin farjah waghfir dhanbah. Mtume akampa dawa aina tatu. Angalia tabib kawaambia, Allahumma, ewe Mola, ewe Mola, utahirishe moyo wake, tahir qalba, tahirishe moyo wake, wa hassin farja, na isafishe tupu yake, waghfir dhanba, msamehe dhambi zake na makosa yake. Sasa sikiliza anasemaje yule mgonjwa, anasema fakharajtu min indi rasulillah wa laysa li ala wajhi al-ardi ahabbu ilayya min rasulillah, niliondoka kwa mtume, hakuna kitu au mtu nayempenda kuliko mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukienda kwa mtume utarudi kivyengine kabisa. Umekuja na shari, utarudi na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo alivyokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa fadla za Mwenyezi Mungu Allah anamwambia linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawli fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Kisha baada ya hapo nini Waislamu? Baada ya hapo vilitokea vita vinaitwa vita vya Bani Sulaim, ghazawatu. Alikuwa yuko nasi hajui tunazungumzia nini, hajui kwamba tunazungumzia ghazawatu Rasuli sallallahu alayhi wasallam. Bani Sulaim ni makabila miongoni mwa makabila ya Maka yaliokuwa yana jeuri na takaburi dhidi ya mtume na Waislamu. Walipopanga mikakati na wao kwa ajili ya kuja kuuvamia mji wa Madina, Bwana Mtume alipata habari kabla hawajafika, akaandaa jeshi la watu 200 Rasulullah akaambia twendeni tuwaandame kabla hawajatoka katika majumba yao, kwa sababu tukishawasamehe wakitoka katika majumba yao wakiingia katika miji yetu itakuwa balaa. Kwa hiyo tunawapata wao kabla hawajatoka, kwa sababu mtu anaporusha konde au ngumi ukiachia mpaka ikifika usoni itakuumiza, lakini ukiblock kabla haijatoka ina nguvu zake zinakuwa zinakwisha pale pale. Ndo hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waulize walimu wa judo au wa karate watakwambia hivi. Sasa Mtume katoka Madina kaingia katika mji ule ule wa maadui walikuwa wamekusanyika wanataka kuja. Waliposikia habari zile wakakimbia wote katika mji wao, wakauacha, wakakimbia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika miji yao, wakaacha 500 ba'ir, vipando 500 Mtume akavichukua kama ghanima. Angalia sasa Uislamu unaanza kupata utajiri. Kakaa pale kwa masiku kuwatia hofu wasirudi tena, wasijaribu tena kuja Madina. Baadaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi zake Madina. Hivi vinaitwa vita vya Bani Sulaim ambavyo havikutokea ghazwa. Baada ya muda mchache tena kukawa kuna kabila la Ghatafan na kabila la Thalab, nalo likaunda jeshi kwa ajili ya kuingia Madina vile vile kama walivyofanya Bani Sulaim. Ghatafan na Thalab na miongoni mwa Bani Sulaim vile vile. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandaa jeshi la watu 450, akatoka kuwafuata tena kule kule katika miji yao kabla hawajaingia katika mji wa Madina. Waliposikia jeshi la Mtume limefika, fatafarraqu ila qimamil jibal, hao wakakimbia katika majabali, katika juu ya majabali, wakawa wanatizama jeshi la Kiislamu kwa juu ya majabali, wanamlimbika na kumtarasadi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika vita hivi kulinyesha mvua kubwa sana mpaka nguo za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikaroa maji. Mtume akavua baadhi ya nguo ambazo zilikuwa zimeroa sana, akazikausha, akazianika kwa ajili ya kuzisubiri zikauke. Majeshi ya Kiislamu yametafarrak, yametapaka kila mahali, na makafiri wako juu ya qimamil jibal. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda chini ya mti, fastadalla, akachukua qistan min arraha, akalala pale chini ya mti. Mvua imetulia, Mtume amelala, masahaba wametafarrak, maadui wanatizama kutoka katika a'la aljibal. Alikuwepo kiongozi wao anaitwa Da'thur ibn al-Harith al-Ghatafani. Da'thur ibn al-Harith al-Ghatafani, yeye kwa kiongozi wa jeshi.
Akawa anamfocus Mtume tu, anamtizama yuko katika position gani sasa hivi, hana kundi linalomchunga, yuko peke yake, na upanga akauweka katika juu ya mti. Basi akatasallal akatasallal, akapenya mpaka akafika, akasimama katika kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kalala, akamwamsha sasa ili apate kumuua huku anaona. Unajua ukifa huku unaona, watu wanafikiri kwamba ndio unakufa vizuri, anakutesa vizuri. Ili kufa ni kufa. Ukifa unaona, ukifa usingizini uchungu ndio ule ule tu. Nasema fata'amul mauti fi amrin haqirin kata'amil mauti fi amrin azimi. Uchungu wa mauti katika jambo dogo ni uchungu ule ule katika jambo kubwa. Ukianguka na ndege na ukianguka na baskeli, uchungu ndo ule ule tu, hakuna tofauti. Ndo ta'amul mauti fi amrin haqirin ka ta'amil mauti fi amrin azimin. Ndo idha rumta fi sharafin marumin fala taqna bima duna an-nujumi fa ta'amul mauti fi amrin haqirin ka ta'amil mauti fi amrin azimin. Yara aljubanau anna aljubna hazmun wa tilka khadi'atun li tab'i al-la'im. Mshairi anasema, akamwamsha Mtume Da'thur, akamwambia ya Muhammad, man yamna'uka minni? Ameukamata upanga anautikisa, anasema leo nimekupata, ni nani atakayekuja kukusapoti mimi nisije nikakuua? Nani atanizuia nisikuue leo? Nani? Abubakar hayupo, Omar hayupo, hakuna hata mmoja, wote wametafarak na kila mmoja na shughuli zake. Wameshaona wamekimbia wale, hakuna wasiwasi. Na Mtume mwenyewe kapumzika, nguo anasubiri zikauke. Kafiri amekuja anamwambia Mtume, man yamnauka minni? Bala Mtume biduni mubala, wala hakupanic. Sayyiduna Rasulullah yajibu lipo, kabi Allah Allah. Kilma hichi kilikuwa kama radi katika masikio ya Da'thur. Kilma hii Allah, kilma kimoja, lakini ni kilma kikubwa kwa sababu mwenyewe ni mkubwa. Rafi'u samai bila amali. Farta'adat, kilma hiki kikapeleka kama radi katika masikio ya Da'thur mpaka upanga ukaanguka chini. Anatetemeka anatetemeka mpaka upanga kauachia mwenyewe kaanguka chini kwa kilma Allah Allah, Mungu Allah ndo atakayenizuia wewe usiniue. Na akauchukua upanga ule Mtume sallallahu alaihi wasallam, Da'thur yuko chini. Sasa Mtume naye akamuuliza, sasa zamu yako sasa hivi, mani alladhi sayamna'uka minni, sasa na wewe nani atanizuia nisikuue? Aseme nini sasa? Lati na Uzza ni sanamu, haliwezi kutaharaki kutoka kule. Ndio maana Abi Dharr al-Ghifari alipokuwa na sanamu lake aliliona linaanza kukubutika maji, akaona mbwa mwitu na mbweha, kumbe wamelikojolea sanamu, ati Mungu kakojolewa, kaloweshwa mikojo na mbweha. Abi Dharr anasema arabun yabulu thulubanu birasihi, mbwa anakojolea Mungu kweli? Mungu asamehe kiumbe chake kimkojolee wazi wazi? Hawezi kuwa Mungu. Baritu min al-asnami kulliha, kutoka leo nimehama masanamu yote. Wa amantu billahi alladhi huwa alwahid, nimemwamini Mungu. Haya masanamu haya yote hayanipati. Abi Dharr kasilimu kwa sababu ya kuona kwamba miungu kama hii ya bandia haiwezekani binadamu kuitegemea. Ndio maana mmoja katika sahaba kabla Uislamu wake anakwenda kuwinda, anamchukua anakwenda kusaka Mungu wake katika mkoba wake, anatembea naye, njaa imempata, anamtoa, anaambia atimni, nipe chakula Mungu wangu. Sanamu litamlisha. Na bahati nzuri ilikuwa sanamu la tende, limetengezwa tengezwa hivi kwa tende na mikono na miguu na macho na kichwa, lakini la yutimu, halimlishi. Mwisho akasema basi, illam tut'imni fasawfa akuluka anta, kama hunilishi Mungu nitakula wewe. Na kweli akamvunja mkono, akirudi nyumbani Mungu wote kishamaliza huko huko. Sasa Mungu analiwa jamani? Mungu ifike wakati mtu ana njaa ndo amle Mungu wake? Hivi ni vitu ambavyo viliwapata watu katika ujahilia.
Man yamnauka minni ya Da'thur, nani atakayeniwezesha, atakayekuzuia, atakayenizuia mimi nisikuue wewe? Kaambia Muhammad, la ahad, hamna mtu. Basi mtu kaambia laqad afautu, nimekusamehe. Bwana akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Da'thuri kaslimu, akaslimu Da'thuri pale pale. Akaambia Rasulullah, niamrishe nifanye nini? Akaambia idhhab ila qaumika wad'uhum ila alislam, fanya dawa, waite watu wako katika Uislamu. Akaondoka, watu wanamsubiri kule. Vipi ghafla umekwenda, ulipata golden chance ya kummaliza, leo umerudi wewe tu. Akaambia laqad raaitu rajulan tawilan dafa'ani ala sadri, nimemwona mtu mrefu mbele yangu kanisukuma katika kifua changu mpaka upanga ukaanguka. Wala Mtume saa salam akawasimulia sahaba asema laqad dafa'ahu Jibril alayhi salam. Huyo alikuwa Jibril, alikuwa sio mtu, alikuwa ni Jibril malak, kafanya kazi ile kama. Basi alipokuwa kule akawaita watu wake katika Uislamu na baadhi yao baadaye wakasilimu. Kile kisa nimekutoleeni cha Safwan ibn Umayya. Anakuja sasa Umair ibn Wahb. Safwan ibn Umayya anawaambia watu wa Makka, abshiru, karibuni mtapata habari zitakazo yashfi sudurakum, nyoyo zenu zitaburudi kabisa. Habari gani? Maqtal Muhammad, ightiyalu Muhammad, kusafishwa kwa Muhammad katika ulimwengu. Akipata habari anaona watu wa Makka wa Madina wanapita pita, anauliza ma faala Umair, kilitokea nini huko kwa Umair? Jamaa anambia laqad aslama Umair ibn Wahab, kisha silimu Umair ibn Wahab. Akasema wallahi, akija simsemezi mpaka nitakapokufa, sisemi naye tena. Ye kaondoka hapa, mmechukua tahamali ya deni lake na vitoto vyake, kaniachia. Kumbe kwenda kusilimu huko. Watu wanakwenda kule wanapata mambo mengine. Muhammad sayyidul kaunaini wathaqalaini walfariqaini min urbin wa min ajam, ilikuwa ni nabii faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Ghazwatu Dhi Amrin, vita vya Dhi Amrin ambao walitoka hawa Banu Thalaba na Banu Ghatafani, ndiyo ambapo Bwana Mtume saa sallam alikuwa amemsilimisha au alisababisha kusilimu kwa huyu bwana anaitwa Da'thur ibn al-Harith al-Ghatafani. Hivi ni vita vya Dhi Amri ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam katoka na watu 450 kwa kuwakabili hawa watu, lakini wakatafara katika majabali kule, na Mtume akakaa pale kuwatia hofu wasije tena wakawa na fikra ya kurudi kuja kupiga vita mji wa Madina ya Rasulillah. Vita vya tatu katika vita vyetu vya leo ambavyo tunavizungumza, tumezungumzia vita vya Bani Sulaim na vita vya Dhi Amri, na vita vya tatu ilikuwa ni Ghazwat Bahran, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliunda jeshi la watu 300 baada ya kusikia vile vile kwamba watu miongoni mwa lile kabila la mwanzo la Bani Sulaim ambalo lilikuwa lije kuvamia mji wa Maka limeungana ungana tena, linataka tena kurudi kwa ajili ya kuja kuvuruga mji wa Madina. Mtume akatoka na watu 300 safari hii kwenda kukabiliana na watu wa Bani Sulaim na makabila mengine. Hivi ni vita ambavyo leo tumevitaja ambavyo vilitangulia, kisha baadaye vikaingia vita vikubwa, vita vya Uhud ambavyo vilikuwa ni vita baada ya vita vya Badri, na makafiri walikuwa na uchungu kwa ajili ya kuja kulipiza kisasi dhidi ya wale watu ambao walikufa katika vita vya Badri na waliuawa na Waislamu. Darsa zetu biidhnillahi tabaraka wa taala zinaendelea, na leo ni Ghazawatu Rasul, na kesho katika msikiti wa Mabluu ni tafsiru al-Quran, na kesho kutwa biidhnillahi subhanahu wa taala tutakuwa na ummahatul mu'minina radhiyallahu taala anhun.
Mwenyezi Mungu atupe moyo wa subra, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atu ijaba an tuyassir alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah fi jami' hajatina. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithm wal fawza bil jannah والنجاة من النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل دين محمد. واجعل اللهم بلدتنا هذه آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.